Leo tunaendelea kutazama enzyme ya tatu, ni enzyme ambayo inaitwa lipase. Miongoni mwa kazi zake za msingi ni kuyayusha mafuta ambayo yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu. Lakini miongoni mwa kazi ya msingi ya enzyme hii inaitwa lipase, inaleta chachu wa kubadili hayo mafuta yawe ni aina ya asidi yenye mfumo wa mafuta, tena fil pancreas, katika kongosho ya huyu mwanadamu. Wakati kongosho inazalisha nini? Aina ya homoni inaitwa al-insulin. Wakati huo huo panazalishwa aina ya enzyme inaitwa al-amylase, na wakati huo huo inazalishwa aina ya homoni inaitwa nini? Lipase. Kwa hiyo lau ukipata kitu kinachoitwa zaatar, kwa kuwa ina taazizi ambayo inakwenda kutengeneza aina ya enzyme ambayo inaitwa lipase, maana yake hii ni nusura kwako. Enzyme ya lipase ikipungua katika mwili wa mwanadamu itapelekea kupanda kiwango cha cholesterol, kwa maana mafuta yatakayokwenda kublock katika mishipa ya damu na hata kuuzingira moyo wako. Kama mwili wa mwanadamu utapunguza kiwango cha enzyme ya lipase, itasababisha hatari tena iliyokuwa nzito kabisa ya kupunguza uzito, lakini pia atasibiwa na maradhi ya kisukari. La utapata fursa ya kutumia zaatar kwa utaratibu wake, kwa kuwa inafanya taazizi ya kutengeneza enzyme ya lipase, utanusurika na hatari ya maradhi ya sukari. Atakuwa huyu mtu anasibiwa sana na tatizo la kukakamaa kwa mbavu, yani mbavu zinamkaza sana, au kuwa na kichomi sana. Kwa hiyo ukijiona katika hali ya namna hii, sulhu yako inapatikana katika nini? Katika zaatar. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Yoyote ambaye anayetaka kujiunga na darsa hizi na akasoma vizuri masala ya tibu anaruhusiwa kufika hapa darasani kwetu. Hakuna malipo ya aina yoyote, ni bure kabisa. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu yenye anwani inayosema hifdhu sihhati almawjuda wa raddu sihhati almafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kuirejesha afya iliyo Toweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea kutazama enzimu ya tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika zile al-inzimatul hadhamiyatul asasiya, kwa maana zile enzim muhimu sana ambazo zinafanya kazi ya kumeng'enya chakula na mfano wa hayo katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi ni kuiona zaatar na utendaji wake zaatar katika afya na maisha ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema enzim namba tatu katika zile enzim sita al-asasia, enzimun lipase, ni enzim ambayo inaitwa lipase. Tunakwenda sawa? Hiyo ni enzim namba ngapi? Naam. Lakini hii enzim takmunu wadhifatu hadha al-enzim fi amaliyati tahlili duhuni wa tahfizi amaliyati tahwiliha ila ahmadin duhuniyatin fil binkriyas wal am'a'i daqiqa. Sawa? Kimaarifa tunasema takmunu wadhifatu hadha al-enzim, inafanya au inatumika katika kazi ya enzimu hii ambayo inaitwa lipase fi amaliyati tahlili duhun, katika kazi za kuyayusha mafuta katika mwili wa mwanadamu. Katika mwili wa mwanadamu kuna mafuta ambayo tunaweza tukayapata kwa kutokana na vyakula tunavyokula au vinywaji tunavyokunywa, ndani yake kunakuwa na mafuta. Sasa enzimu hii inaitwa lipase, miongoni mwa kazi zake za msingi ni kuyayusha mafuta ambayo yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu. Hiyo ni enzyme inaitwa lipase biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo lau kama mtu atapata fursa ya kutumia zaatar, zaatar inafanya taazizi au tahfiz ambayo inapelekea mwili wa mwanadamu kuzalisha aina ya enzyme ambayo inaitwa nini? Lipase. Ikizalishwa hiyo inasaidia nini? Ni kuyayusha mafuta katika mwili wa mwanadamu. Tumia sana zaatar, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa tahfizi amalia tahwiliha ila ahmadin duhuniya. Lakini miongoni mwa kazi ya msingi ya enzimu hii inaitwa lipase, inaleta chachu katika utendaji wa kubadili hayo mafuta yawe nini? Yawe ni aina ya asidi yenye mfumo wa mafuta. Tunakwenda sawa? Ikiwa ni asidi yenye mfumo wa mafuta, manake haitaganda, kwa sababu asidi ni moto ujue. Kwa hiyo mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tena wapi? Fil pancreas. Hii inakwenda inakuwa yani inabadilishwa kutoka kuwa nini?
Mafuta inabadilika kuwa ni asidi yenye mfumo wa mafuta, tena fil pancreas, katika kongosho ya huyu mwanadamu. Wakati kongosho inazalisha nini? Aina ya homoni inaitwa al-insulin. Wakati huo huo panazalishwa aina ya enzyme inaitwa al-amylase, na wakati huo huo inazalishwa aina ya homoni inaitwa nini? Lipase. Hii lipase miongoni mwa kazi zake za msingi inabadili mafuta yanakuwa ni nini? Ni asidi yenye mfumo wa mafuta fil pancreas, katika nini? Kongosho ya huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wal am'ai daqiqa, lakini kadhalika na katika utumbo mdogo. Tunakwenda sawa? Inabadilishwa kutoka kuwa mafuta inakuwa nini? Asidi. Tunakwenda sawa? Ili mwili wako uwe sawa, mambo yaende kwenda vizuri, kwa sababu kama itaachwa hivyo hivyo, maana yake mwili itabidi unyonye mafuta mengi, yataingia kwenye mishipa ya damu, itakuletea shida, itablock mishipa, damu itakuwa inatembea kwa tabu, matokeo yake utafililia mbali katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lau ukipata kitu kinachoitwa zaatar, kwa kuwa ina taazizi ambayo inakwenda kutengeneza aina ya enzyme ambayo inaitwa lipase, maana yake hii ni nusura kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza hatari sasa. Tunasema inna aya naqsin fi hadha an-naw'i min al-inzimat, hakika mapungufu yoyote yatakayojitokeza katika mwili wa mwanadamu, tena mapungufu ya enzimu hizi sawa, al-asasia, yanasababisha nini? Kad yakunu lahu taathiratin salbiyatan ala sihati linsan, bila shaka inawezekana ikawa nini, ndani yake kuna athari za aina mbalimbali zinazopokonya afya ya mwanadamu. Yani kwa maana enzyme ya lipase ikipungua katika mwili wa mwanadamu, hapa panasababisha katika mwili wa mwanadamu kupokonywa mengi katika afya ya mwili wa huyu mwanadamu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni homoni muhimu sana, ni enzyme muhimu sana kuwepo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo lau kama mtu atatumia zaatar, inafanya taazizi ambayo inakwenda kutengeneza mfumo wa hii enzyme inayoitwa lipase. Kwa hali ya namna hiyo sasa mwanadamu atanusurika na mengi katika hali za aina kadha. Kwa hiyo ikiwa enzyme ipo kwa kiwango, inasaidia sana kuondosha madhara. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kawa na irtifau nisbati kolesteroli wa duhuni thulathia. Kama ikipungua hii enzyme ambayo inayoitwa lipase katika mwili wa mwanadamu, itapelekea kupanda kiwango cha cholesterol, kwa maana mafuta yatakayokwenda kublock katika mishipa ya damu na hata kuuzingira moyo wako. Ndio moyo unakuwa unafanya kazi kwa tabu, kwa sababu umezingirwa na mafuta katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini ukitumia zaatar, kwa kuwa inafanya taazizi ya kwenda kutengeneza enzyme inayoitwa lipase, maana yake wewe utanusurika na mambo ya cholesterol haya katika damu. Sawa? Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika waduhun athulathia, na mafuta yanaitwa duhunu thulathia. Duhunu thulathia ni mafuta ambayo yakiwa mengi katika mwili wa mwanadamu yanaleta athari katika moyo, moyo unapata shida, yani afya ya moyo inakuwa hatarini. Maana yake na damu na yenyewe itakuwa hatarini, kwa sababu itakuwa damu ina mafuta mengi. Kwa hali ya namna hiyo, shida lazima itapatikana. Kwa hivyo ukipata fursa ya kutumia zaatar, kwa kuwa ina uwezo wa kufanya taazizi na kutengeneza enzyme ya lipase, utanusurika na haya majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Lakini jambo la pili, kama mwili wa mwanadamu utapunguza kiwango cha enzyme ya lipase, hii itasababisha muwajahatu suubati fi inqasi alwazni, itasababisha hatari tena iliyokuwa nzito kabisa ya kupunguza uzito. Yaani mtu atakuwa anakuwa mnene sana kama mzee Ahmadi katika mazingira kama haya. Inawezekana lipase zimepungua, sasa mafuta hayameng'enywi vizuri, mwili unazidi unakuwa badanun, unakuwa Badanun, yani mtu mwenye mwili mkubwa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tumia sana zaatari we mzee, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Kwa sababu lipase ikizaliwa inakata kata mafuta, inapunguza haya mambo. Tunakwenda sawa? Mwili unabaki salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatari ya mtu ambaye mwili wake umepunguza aina ya enzyme inaitwa lipase, atasibiwa na nini? Namba tatu, alisabatu bimaradhi sukari, atasibiwa na maradhi ya kisukari. Yani lipase ikipungua, maradhi ya kisukari atakupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakuwa katika pancreas inazalishwa homoni ya al-insulin isiyo na uwezo wa kuyayusha sukari unayokula katika vyakula au matunda au vinywaji na mfano wa hayo. Tunakwenda sawa? Haya, kwa hiyo enzyme ya insulini ikikosa lipase, ikakosa al-amylase, basi kuna hatari ya kwamba itashindwa kumeng'enya ile sukari ambayo tunayokula katika vyakula. Ndio sasa inakuwa hatari, unasikia fulani ana kisukari na anakuwa na katika hatari mbaya ya kiafya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lipase ikipungua, miongoni mwa hatari yake alisabatu bimaradhi sukuri, ni mtu kusibiwa na maradhi ya kisukari. Hivyo la utapata fursa ya kutumia zaatar kwa utaratibu wake, kwa kuwa inafanya taazizi ya kutengeneza enzyme ya lipase, utanusurika na hatari ya maradhi ya sukari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ya nne, kwa mtu ambaye mwili wake umepunguza kiwango cha enzyme ya lipase, takhlusu alkhalaya aljismi min alfadalat au imtisasi lilghidhai bisuubatin wa ba'da ana'in. Hii itapelekea zile chembe chembe katika mwili wa mwanadamu itapelekea yani zile chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu kuwa na mabaki ya chembe chembe yatabaki hivyo hivyo, na kadhalika kunyonya, itakuwa zile chembe chembe au mwili kunyonya lishe, yaani kuchukua ile lishe mwili itakuwa inanyonywa bisuubatin, kwa tabu sana, wa baada anai, tena na baada ya shida. Ndio mwili unajaribu jaribu kunyonya zile lishe, protini na mfano hayo. Kwa sababu gani? Kwa ukosefu wa lipase. Kwa sababu lipase kazi yake ni kukatakata, sawa, kupasua pasua mifumo ya nini, ya mafuta, kuyayusha, kubadili kutoka kuwa mafuta kwenda kuwa nini, al-ahmad, kwa maana kuwa ni asidi ad-duhnia yenye mfumo wa hali ya mafuta, ili mwili uweze kunyonya vizuri protini, mwili uweze kunyonya vizuri nini, lishe na mfano wa hayo, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah. Tunakwenda sawa hapo? Sasa ikipungua hii, basi mwili kunyonyaji wake wa lishe utakuwa ni hafifu na watabu. Kwa mazingira hayo utajikuta unaingia katika shida. Hivyo ukipata fursa ya kutumia zaatar, kwa kuwa inafanya taazizi ya enzyme ya lipase, maana yake wewe utakuwa upo katika mikono salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nielewa wewe mzee? Uelewe haya mambo. Namba 5, kwa mtu ambaye ana tatizo la kupungukiwa na hormone hii ni enzyme hii inaitwa lipase. Hii sasa atasibiwa na vitu vinavyoitwa almuanatu min tashannuji aladalat. Atakuwa huyu mtu anasibiwa sana na tatizo la kukakamaa kwa mbavu, yani mbavu zinamkaza sana, au kuwa na kichomi sana, hususan fi mintaqati alaktaf, na hasa katika maeneo yanayoelekea katika sehemu za mabega yake. Kutakuwa anasikia sana vichomi vya hapa na pale, maumivu ya hapa na pale, kama sehemu zinakaza hivi. Hii inatokana na upungufu wa nini? Wa enzyme ambayo inaitwa lipase katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukijiona katika hali ya namna hii, sulhu yako inapatikana katika nini? Katika zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inafanya taazizi ya kuzalisha enzyme ya lipase, hivyo wewe kunusurika kutokana na haya ambayo tumeyataja hapa. Kwa nini? Kwa nini anapata huyu mtu na tashannuj, kukakamaa, lakini kadhalika anapatwa na kitu kinachoitwa kichomi? Ni kwa sababu bisababi naqsi muayyanil calcium fi dam, ni kwa sababu ya kupungua madini ya nini? Ya calcium damil mutaayin, yani calcium ya damu yenye madini au chembe chembe za iron zikipungua, wewe lazima upate shida katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sasa kwa hali hiyo, kwa mujibu wa taaluma na maarifa, imefahamika na kutambulika katika Zaatar ina uwezo wa kufanya taazizi katika mwili wa mwanadamu, taazizi ambayo ikapelekea kuzalisha aina ya enzyme inaitwa lipase. Kwa hali hiyo, haya yote yatadisapia ikiwa enzyme ya lipase ipo katika mwili wa mwanadamu kwa kiwango bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri itakwenda kupatikana biidhnillahi alkarim. Tunakwenda sawa hapo? Tumeelewana vizuri? Hii ni homoni namba 3 katika zile homoni ngapi? 6 al-asasia ambazo tunataka tuzione mwanzo, alafu tuione zaatari ilivyokuwa ni dhahabu iliyo ndani yako, ndani ya nyumba yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Na mwisho kabisa niseme kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Kitabu hiki kimeandikwa na mwanachuoni huyu mwamba anaitwa Raisu Majlis Idarati Hayati al-Ijaz al-Ilmi lilqurani wa Sunna, doktor huyu al-ustadhu Doktor Abdul Basit Muhammad Asayid, bwana mkubwa huyu, sawa. Kwa hiyo wale wazee wa PDF watafute kitabu hiki katika PDF zenu huko mtakipata, lakini pia madukani, ingawa kwa tabu, kwa shida, lakini unaweza ukakipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, e Mola wetu, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi, thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Yoyote ambaye anayetaka kujiunga na darsa hizi na akasoma vizuri masala ya tibu anaruhusiwa kufika hapa darasani kwetu, hakuna malipo ya aina yoyote, ni bure kabisa. Fika insha Allah utapata darsa, mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Tumeona lipase inafanya kazi katika hatua mbili za katika mwili wa mwanadamu.
Naam. Sahih.
Ina uwezo wa kuyayusha na pia ina uwezo wa kubadilisha.
Kubadilisha.
Sasa nilikuwa na swali moja hapa ambalo kidogo unaweza kunisaidia.
Sahih.
Tunaona kuna watu ambao wanafanya mazoezi,
Sahih.
lakini sasa ukija kuangalia katika mazoezi yao wanayofanya inasababisha kwenda hospitali wanasema kwamba moyo hausapoti, hausambazi damu mwilini kwa sababu moyo ndo unasambaza. Sasa hii inatokea vipi wakati inafanya kazi wakati ukiwa unafanya hauna mazoezi au ukiwa unafanya mazoezi?
Sahihi. Swali zuri. Huyu bwana akauliza, anasema katika swali lake kwamba ameona hii enzyme ya lipase inafanya kazi, miongoni mwa kazi zake kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ikawa ni hii tahlili duhun, maanake kuyayusha mafuta katika mwili, na jambo la pili ikawa tahwiliha ila ahmadhin duhunia, ni kubadilisha yale mafuta yawe ni asidi yenye mfumo wa hali ya mafuta. Sasa kuna watu wanafanya mazoezi, lakini wakienda mahospitalini wanaambiwa wana matatizo ya moyo, lakini matatizo yenyewe ya moyo wanaambiwa moyo una mafuta. Hii inakuwaje katika mazingira kama haya? Tumesema hapa, tumesema inna aya naqsin fi hadha an-naw'i min al-inzimat, hakika mapungufu yoyote yatakayojitokeza katika kupungua hizi enzimu sita muhimu, kad yakun lahu taathiratun salbiyatu ala sihhati linsan, tukasema hiyo itapelekea kuwa na madhara yatakayopokonya afya ya mwanadamu. Sasa matatizo ya moyo ni mengi shekhe, sio tu lipase peke yake. Matatizo ya moyo ni mengi sana. Kwa mfano, kuna insidadu sharain, kuna kuziba kwa mishipa, lakini kuna zile asamamatul qalbi, valvu za moyo zikiwa zitanuki vizuri na kusinyaa, pia inaweza ikaleta shida. Lakini kadhalika vile vile kuna moyo kuzingirwa sana na mafuta, ukashindwa kutanuka na kusinyaa vizuri, inawezekana ikaleta shida, ukashindwa kusukuma damu vizuri. Lakini oksijeni ikiwa haiendi vizuri katika moyo, Moyo unawezekana ukashindwa kufanya kazi yake vizuri. Umeme ukiwa hauendi vizuri katika moyo, moyo unaweza ukashindwa kufanya kazi zake vizuri, sawa, na mengine mengi sana. Kwa hiyo lipase yenyewe ipo katika pancreas, katika kongosho na katika utumbo mdogo, ndio hapo ndipo inapozalishwa. Kwa hiyo unapotumia zatari inafanya taazizi kwenda kuzalisha ile lipase kwa ajili ya nini? Ya kusaidia sana katika majambo haya, maana yake kuondosha kiwango cha cholesterol katika mwili na mafuta ambayo yanaitwa athulathia, sawa. Lakini kadhalika vile vile kuondosha wa mnene sana, vile vile kuondosha maradhi, yani kumlinda mtu kutokana na maradhi ya sukari, ambapo ikipungua atapata sukari, ikiwa ipo sawa atanusurika kutokana na sukari. Tunakwenda sawa na mfano wa hayo biidhnillahi alkarim. Nafikiri nimeeleweka inshallah.
Na inshallah.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.